Leo ni Ijumaa, Julai 16, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na kwa mara nyingine na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu na kushauri uhakikishe unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema asili ya kimungu ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4, nalo linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kila mtu ana kipawa cha kujua kwamba yeye ni zaidi ya mnyama, na hiyo ni sahihi. Yesu ni mfano kamili uliojaa asili ya kimungu, ufunuo halisi wa Mungu, udhihirisho wa taswira ya uungu, utukufu wa Mungu unaong'ara. Alikuja akawa mfano wa haki yetu, kuona na kushuhudia mpango wa Mungu, kusudi na matarajio. Biblia inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Angalia Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Kisha tunasoma katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Ulipozaliwa mara ya pili, uzima wa kimungu uliingizwa katika roho yako. Kuanzia wakati huo ukawa mshirika wa asili ya kiungu, mshirika wa tabia ya kimungu. Hiki ndicho watu wamekuwa wakikitafuta, wakiwa na ufahamu au bila ufahamu. Hii ni siri, ushuhuda na nguvu ya Kristo, uhalisi wa umoja wetu na uungu. Chanzo cha uchungu na maumivu kwa wengi imekuwa ni kuto kufahamu nguvu ya kimungu kwao iliyo ndani yao na inavyotakiwa kudhihirika katika maisha ya kiungu ndani yao. Hawafahamu kwamba kama Wakristo sisi ni vyombo vinavyombeba Mungu, tumejawa na Mungu ndani. Amka katika ukweli huu kiasi kwamba idhihirike katika lugha yako. Kama bado ni mmoja wa wale wanaosema matamshi kama haya, niliogopa kiasi cha kufa, au kitu hicho karibu kiniue kabisa, basi ujue haujafikia kile kiwango cha ufahamu wa kujua kwamba ulipokea uzima na asili ya Mungu katika roho yako. Bado hujui wewe ni nani. Hatufi. Uzima unafanya kazi ndani yetu. Hatuna roho ya woga, bali roho ya upendo, nguvu na yenye ufahamu wa hekima ya kimungu. Kuzaliwa mara ya pili, unakuwa katika milki ya kuabudu kimbingu. Uko katika daraja la kimungu. Uzima ulio ndani yako hauwezi kuchafuliwa, kuharibiwa au kuharibiwa kwa magonjwa, maradhi au kifo. Lakini kwa sababu wengi hawajui ukweli huu, wanaishi kama waathirika. Ndio maana mwimba Zaburi aliomboleza, mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Inasikitisha kiasi gani? Hii inasikitisha kiasi gani? Hebu acha uungu ndani yako ujidhihirishe. Upe nafasi uzima wa kimungu ujionyeshe ndani yako. Kuna asili ya kimungu ndani yako. Usiishi kama mwanamke au mwanaume wa kawaida tu, kwa kuwa Kristo amekufanya kuwa si wa kawaida. Haleluya! Maungamo. Ahimidiwe Mungu. Uzima ulio ndani yangu hauwezi kuharibiwa kwa magonjwa, maradhi au kifo. Siharibiwi na chochote kabisa, kwa sababu mimi ni mshirika wa asili ya kimungu. Uungu unafanya kazi ndani yangu. Kristo ni uzima wangu na utukufu wangu. Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na pia tunaona katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 neno linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.